Msikilizaji wa Sibuka TV, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunamshukuru sana kwa kutupa nafasi tena na uzima huu tulionao kwa siku ya leo. Ninaomba tena na nikukaribishe katika kipindi hiki muhimu cha neno la siku katika TV hii ya Sibuka. Naomba sasa tumwombe Mungu. Baba Mungu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, pokea sifa, utukufu na shukurani nyingi kutupa neema hii kuiona siku nyingine tena ya leo. Tunasema asante mno kutupa neema hii, na tunaomba maongozo wako tena kwa mchana kutwa na siku nzima. Utulinde, utuongoze na umjalie msikilizaji wangu na mtazamaji kuwa na wakati mzuri wa kufanya maendeleo ya maisha yake na pia kwa ajili ya taifa na familia yake. Wewe ndiye Mungu tupendaye, unayejali maisha yetu kuliko tunavyojijali wenyewe. Anza nasi, maliza nasi, tubariki kwa neno hili katika jina lake Yesu Kristo, amen. Mpendwa msikilizaji, kama nilivyosema, leo ni siku muhimu tena ambayo Mungu ametupa neema ya pekee kuwepo usoni pa nchi tukiwa hai na nguvu, japo kwa wengine inawezekana kabisa wako mahospitalini na wengine majumbani wanateswa kwa mambo mbalimbali kulingana na maisha ya hapa duniani. Lakini Mungu ni mwema, bado anatupa tumaini ndani yake Yesu Kristo. Na sasa anaomba tusome neno la Mungu katika kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 14. Nataka leo tuende kupitia neno la Mungu, Yesu yu aja tena. Yesu yu aja tena. Tunamtazamia Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu wakati wowote, ili mwisho wa kila kitu ufike. Mungu afunge ukurasa wa maisha ya mwanadamu katika uso wa dunia. Tunapaswa kujua kwamba Yesu alienda mbinguni kuandaa mahali makao, lakini anarudi tena. Na sasa tusome katika kitabu cha Yohana, maandiko ya Yohana Mtakatifu sura ya 14. Biblia inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, na muamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Ili nilipo mimi nanyi muwepo. Kusudi la Mungu kutuweka duniani ni ili tumtumikie, tumuishie, tufanye mapenzi yake makamilifu. Na kwa bahati mbaya sana, Ibilisi alipomtendesha dhambi Adamu, yule baba yetu wa kwanza, ulimwengu umepita katika mambo mengi mabaya. Lakini tena kwa upendo wake Mungu mkubwa alimtuma Yesu Kristo duniani ili aje arejeshe kile kilichoharibiwa na Ibilisi katika maisha ya mtu, amrudishie tena mwanadamu ushirika wake na Mungu. Unakumbuka katika Biblia, katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya kwanza ukianzia mstari wa 23, ukisoma pale utaona maandiko yanasema, wakati malaika anaongea na Mariamu pia na Yusufu, alizungumza kwamba huyu atakayezaliwa atakuwa Emmanuel jina lake, maana yake Mungu pamoja na wanadamu. Daima Mungu anataka kuwa pamoja nasi daima, siku zote. Ni mapenzi na makusudi ya Mungu tuwe naye daima. Ndio maana Yesu alipokuja na kumaliza kazi ya ukombozi na alipokuwa anakaribia kuondoka, aliwaaga wanafunzi wake. Wakati wanasikia maneno mengi yanayoashiria kuondoka kwake, mioyo yao ilikuwa inafadhaika, wanajiuliza maswali mengi. Mbona anaongea maneno haya? Inaonyesha kabisa kwamba anataka kuondoka, hatutakuwa naye tena. Ndipo Yesu akazungumza maneno haya katika kitabu cha Yohana Injili sura ya 14 kama alivyosoma, akawaambia, msifadhaike mioyoni mwenu. Kama mnamwamini Mungu Baba, niaminini na mimi.
Yaani wamwamini yale anayosema. Yesu aliongea mambo mengi, aliongea jinsi wanavyopaswa kumgeukia Mungu, lakini jinsi wanavyopaswa kumwishia Mungu, na alafu jinsi wanavyopaswa kujitayarisha kwa kuja kwake. Sasa hapa anasema ninaenda kuandalia mahali, alafu baadaye nitakuja tena niwachukue, ili nilipo nanyi muwepo. Sasa maneno haya ni maneno ya muhimu sana, yanaongea juu ya kuja tena Yesu duniani. Kwa tunapoishi sasa, ndugu yangu, kila mtu anapaswa kujua, na neno hili linapaswa kukaa katika moyo wa kila aitwaye mwanadamu, akijua kwamba dunia hii sio kwamba imeumbwa ikae daima katika hali iliyo nayo. Dunia hii, maandiko yanasema, imewekwa akiba kwa moto, inalindwa kwa neno lake takatifu hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Na ndio maana tunahubiri sana wokovu, na wewe ni mmoja wapo umesikia wokovu, na inawezekana kabisa umeokoka. Lakini pia mwingine, japo kuwa pengine labda hujaokoka, lakini umesikia maneno ya Mungu yakihubiriwa sana mara kwa mara kwamba mwisho wa dunia upo na Yesu tena atakuja tena. Na siku hiyo ni siku ya muhimu sana, na mwanadamu anapaswa kutambua na kuingojea katika maisha na mazingira ya kumfanya kwamba awe tayari tena kumpokea Yesu Kristo anapokuja na kuondoka naye kwenda kukaa pamoja naye milele mbinguni. Hili linaitwa tumaini lenye baraka. Tunazungumza mara nyingi juu ya kunyakuliwa kwa kanisa, na hiki ndicho Yesu alizungumza anaposema nitakuja tena. Anamaanisha kabisa kwamba kuja kwake kwa kwanza atakuja kwa ghafla. Maandiko katika kitabu cha Yohana Mtakatifu wa Korinto, samahani, katika kitabu cha Wakorinto anasema kwamba kufumba na kufumbua atatokea. Na maandiko yanazungumza pia kwamba siku wasiodhani wanadamu Yesu atatokea. Kwa hiyo maneno haya Yesu kwamba msifadhaike, ninaenda kuandalia mahali, tujue kabisa kwamba kwetu si hapa duniani, kwetu ni kwa Mungu, mahali ambako Mungu ametuandalia kuishi pamoja naye milele na milele, tena kwa furaha na amani na matumaini hakika. Katika ulimwengu huu kuna dhiki na mambo mbalimbali yanayoumiza moyo mtu na kukatisha tamaa, lakini tuna matumaini ya mwisho wa tabu hizi. Lakini tunapomngoja, jambo la msingi na la muhimu katika maisha yako ni kuhakikisha una mahusiano mazuri na Mungu wakati wote, saa zote, majira yote. Kwa nini? Kwa sababu atatokea ghafla, na wengine atawakuta katika hali mbaya, dhambi au uharibifu. Na ndio maana kwa kuwa maisha yetu wanadamu, maisha yako ndugu yangu, yako mikononi mwa Mungu, ni muhimu sana kuyaweka, kuhakikisha wakati wote unajiweka mahusiano mazuri na Mungu. Kila kunapokucha, ulalapo, uamkapo, ujue Yesu anakuja tena. Ili tuondoke hapa kama umemwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako na kumpokea, uwe tayari kwenda kukaa pamoja nawe. Hili ndio tumaini letu tunaomwamini Yesu Kristo, tuliokubali kutubu dhambi kabisa na kuziacha. Maisha haya yanapita, japo kwa yanadanganya wengi. Leo kuna uharibifu wa kutisha, maovu ya kukithiri, ya kuhuzunisha. Leo napokukumbusha neno hili, kumbuka ya kwamba Yesu anakuja tena. Je, umejiandaje? Umejiandaje?
Una mahusiano na Yesu ya namna gani? Kama una mahusiano mazuri, tunza mchana kutwa leo, unapotembea, unapofanya kazi zako, unapoishi, jua Yesu anakuja. Akukute katika mazingira ya mahusiano yake mazuri, yanakukute umeokoka. Akukute unaishi maisha mema ya kumpendeza, ili usiaibike wakati wa kuja kwake. Maana wengi wataibika, watakutwa katika mazingira mabaya, hakutakuwa na nafasi tena ya kutengeneza maisha yao, ya kutubu dhambi zao. Itakuwa ni wakati ambapo mtu amechelewa. Ndio maana maandiko yanasema kwamba saa ya wokovu ni sasa. Yaani wakati unaposikia neno la Mungu ni saa ya wokovu. Wokovu kwako ni maisha ya kujitetea mwenyewe mbele za Mungu, Mungu apate kukusamehe dhambi zako. Katika kitabu cha Wakorinto, kama nilivyosema, Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 ukianzia mstari ule wa 50, kuna maandiko matakatifu yanatukumbusha kama ifuatavyo. Ndugu zangu, nisemalo ni haya ya kuwa nyama na damu haziwezi Mungu, wala uharibifu kurithi kuto kuharibika. Angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika, kwa dakika moja kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia, na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kuto kuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa. Anakuambia sasa, kwa dakika moja, mstari wa 52, kwa dakika moja kufumba na kufumbua. Na ndio maana mchana wa leo, nyakati zote, ulalapo, uamkapo, ufanyapo kazi zako, unapofanya maendeleo yako au maendeleo ya nchi, popote ulipo, kama ni mwanadamu, tambua Yesu anakuja. Na anapokuja, anakuja si kama mwokozi tena, anakuja kama mhukumu wa ulimwengu, kwa wale waliokataa na kuwapa mema na kupumzika wale waliokubali. Na siku hiyo ya mabadiliko ya makubwa ni siku ya kutisha, maana dunia yote itatikisika na itatambua kwamba kumetokea mabadiliko ya kutisha duniani. Unapoishi jua we ni mtu unamhitaji Mungu, unahitaji kuishi kwa kumpendeza Mungu, hata ingekuweje, hata ungekuwa nani. Yesu ni mwokozi wako, huwezi kukwepa. Hii ni agizo la Mungu, ni mpango wa Mungu, maana dunia imeharibika, imepotea. Hatukumbwa waovu, dunia haikuumbwa ilivyo. Dunia iliumbwa njema ya kupendeza. Kila kitu kilikuwa chema, uovu haukuwepo. Mwanadamu aliruhusu uovu kwa kumsikiliza shetani, akatenda dhambi, na hiyo ikasababisha laana juu ya uso wa dunia. Ndio maana leo kila unachofanya hakiendi vizuri, kinaparanganyika. Hata unapoishi ujue kwamba unaishi, unapita, upo kwa muda tu. Na kwa maana hiyo ujue mbele kuna maisha tena. Usije ukajidanganya kama wale wanaojidanganya. Wanasema afadhali kufa, au wengine wanasema wanafanya kujiua, labda kujinyonga, anaona kama duniani kuna shida. Ndiyo, duniani kuna shida, lakini kujinyonga sio njia ya kutatua tatizo la shida za dunia, wala kunywa sumu sio.
Jibu ni kumwamini Yesu Kristo tu. Yesu apate nafasi moyoni mwako, akubadilishe, akupe neema ya kukuwezesha kuishi katika ulimwengu huu bila kumchukiza Mungu. Upewe nguvu ya kuishi kama binadamu uliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Usifanye mambo ya kutisha ya aibu kama ya ushoga, mambo ya aibu ya fedhea ya kujidhalilisha. Tuliumbwa kwa utu wa kujitambua. Tuwe watu wenye heshima na kujistahi. Tusiwe kama watu waliochanganyikiwa. Unawezaje? Kwa mfano, kuna watu wanaoana mume na mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanaume kwa mwanamke. Haya ni machukizo ya kutisha, ni maaibu, ni ya kujiepusha. Na yanaporuhusiwa duniani, watu wanaruhusu janga, hukumu. Dunia hii imeumbwa ni ya Mungu. Hayuko mwenye uwezo na mamlaka wa kuamua kufanya chochote atakacho. Utambue umeumbwa na Mungu. Yuko Mungu, ulizaliwa, umeishi, utaondoka. Na utakapoondoka ujue utakutana na Mungu muumba mbingu na nchi. Na ndio maana unapaswa kutambua kama mtu. Usije ukafikiri utaisha tu, hamna. Na njia pekee ni ya wokovu. Yesu anaitwa Mwokozi peke yake. Maisha mengine ni ya kujidanganya, ni hila za Ibilisi anatengeneza kurubuni watu. Lakini ndio maana Mungu ameleta habari njema za Yesu Kristo. Na ndio maana mchana wa leo hakikisha unaishi maisha ya kumcha Mungu. Jitenge na uovu wa aina zote. Uwe mtu mwenye haki binadamu uliyeumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu alikuumba kwa mfano wake, aliniumba kwa mfano wake, kwa heshima yake. Na mwanadamu anapotenda dhambi anamdhalilisha Mungu, hukumu yake inatisha. Lazima mheshimu Mungu, tumheshimu Mungu kwa kutenda mema. Shinda, jiepushe kabisa, jilinde. Watu wameharibika, wanafikiri wataishi milele, alafu wanafikiri watapotea. Hukumu inatisha. Hatupotei. Hatupotei, tunaishi, tunaendelea, tunatoka tu katika mwili huu. Tumesoma Biblia inasema mwili wa kufa upo na kubadilisha. Ngoja nikurudie kusoma maandiko haya matakatifu. Mstari wa 51 anasema, angalieni na waambieni siri, hatutalala sote. Yaani anaposema hatutalala, maana yake hatutakufa wote. Siku atakapokuja Yesu atakuta wengine wako hai na wengine wameshaondoka duniani, wamelala. Lakini wale waliolala, waliokufa na walio hai, sio kwamba wameisha. Kuna mili mingine inaitwa ya roho, na ile mili ya roho sawa sana mili ya sasa, kwa maana ya kujielewa, kujitambua, kujisikia na kutambua mambo. Lakini inategemea maisha baada ya hapa, utaishi katika maisha gani? Ulimcha Mungu au ulitenda dhambi na kujifurahisha ukidhani kwamba utaishi milele? Lakini kama uliishi maisha ya kumcha Mungu, ulimwamini Yesu, ukampokea, ukaungama dhambi zako zote na kumwelekea, una uhakika wa maisha ya raha na mstarehe baadaye. Na hichi ndicho cha msingi kutunza mchana kutwa, usiku kucha, mahali popote, wakati wowote, ukijua Mungu anaona na taarifa zote za maisha ya mtu ziko zinachukuliwa, zinarekodiwa. Hakuna hata kimoja. Hata maisha yale ambayo mwanadamu atakuwa ameyasahau atashangaa siku ile kwamba kumbe kila kitu kilikuwa kinatunzwa. Kila kitu kilikuwa kinatunzwa. Ndio maana ni muhimu sana utunze maisha yako mchana leo. Tembea ukijua Mungu yuko na Yesu anakuja. Anapokuja Yesu ndiye vyote viliumbwa kwa yeye. Mungu anakuja kufunga ukurasa wa historia ya maisha ya mwanadamu duniani ili afanye mambo mapya, atengeneze nchi mpya, mbingu mpya. Biblia inasema ambayo haki yakaa ndani yake. Dunia sasa haina haki, imejaa udhalimu na dhuluma, Inaliza watu, inaumiza mioyo ya watu, wanafadhaika. Ni dunia ya magonjwa na shida. Ndio maana lazima ifanywe upya kwa kuunguzwa kwa moto na kugeuzwa, iteketee, isafishwe. Mfano wa dhahabu inaposafishwa kuondoa takataka zote, ili tokee dunia mpya na nchi mpya ambayo haki ya Mungu inakaa ndani yake. Hiyo ndio tunaingojea. Wakati wote unapofanya shughuli zako usijisahau, kwa sababu kuna watu wamejisahau, wanaenda tu hata wafikiri kwamba Yesu anaweza kutokea sasa. Amesema, nawaambia siri, hatutalala wote. Anasema kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wote, hata baki hata moja, hata aliyetafunwa na mnyama, hata aliunguzwa na moto, hata aliwe na samaki au nyangumi, pengine maji alimchukua, wote wote watafufuliwa. Lakini huu kwanza kuna ufufuo kwanza. Ufufuo kwanza ni wa wale watafufuliwa waliokoka, wanyakuliwe, tunyakuliwe pamoja nao. Kama Yesu anaweza kuja hata sasa wakati naendelea kuhubiri, Yesu anaweza kutokea wakati wote, kwa sababu mengi aliyosema yametimia, ambayo alisema mtaona dalili na ishara za kuja kwake. Vingi vimetokea, uovu, uchafu aina zote, tabu, vyote vinaashiria kwamba Yesu yu mlangoni. Unajiandaje? Jiandae, shinda salama, jilinde. Wewe ni mtu, Mungu amekupa akili njema na kupambanua. Shika wokovu wako, usiucheze, usiuchafue, usiamue kuishi utakavyo. Wokovu una kanuni zake kibiblia. Ndio maana yule aliyeokolewa husoma Biblia wakati wote, mara zote, ili aone mwongozo wake, alafu anatunza katika moyo wake kama mwongozo wa kila siku, ili asimkosee Mungu. Hata wewe na kuombea, unaenda kazini kwako ukafanya kazi zako vizuri, biashara zako, labda kulima au kufuga au chochote kwa maendeleo ya maisha yako na wengine, lakini tunza kwamba Yesu anaweza kutokea wakati wowote, maana amesema ninakuja, msifadhaike. Anakuja tena. Wewe uliokoka usifadhaike, hata kama mambo magumu, hata kama unatendewa udhalimu popote, usifadhaike. Ujue tu mwisho unakuja wa kila kitu kuisha. Alafu Yesu ajakomeshe kila kitu na kila mmoja asimame mbele yake kujibu juu ya maisha aliyoishi. Ndio maana tunapohubiri hatufanyi mchezo, tunahubiri kwa huzuni katika mioyo yetu kwamba laiti mtu angetambua, angefanya maamuzi ya busara kujitenga na dhambi na dunia mbovu na maisha yasiyofaa, kwa sababu yanapita wala hayamshelezi mtu. Dhambi huwezi kushiba toka ulipotenda dhambi. Kuna watu wametenda dhambi za aina mbalimbali na kwa namna mbalimbali, hawajakushiba, hawakushiba, wamekufa kwa aibu na fedhea kubwa, wanangojea hukumu ya kutisha kusimama mbele ya aliyewaumba. Tunza maisha yako, tunza wokovu, kijana, binti, mwanaume, ndugu yangu, mwanamke, uwe nani, uwe na hali gani, Yesu anakuja. Jiandae, usije ukaibika, usije ukaenda kuishi mahali pa mateso milele na milele. Mchana kutwa tenda kwa busara, ishi kwa busara, mche Mungu, mpendeze Mungu, uwe furaha ya Mungu, uwe amani, kicheko cha Mungu, uwe rafiki. Yesu alisema, mkitenda ni waamuruyo, siwaiti tena watumwa, bali nawaita rafiki zangu. Kutenda mema ni kujifanyia urafiki na Yesu Kristo, maana ndicho alichokuja kufanya Yesu alipokuja. Yesu alikuja ili atufundishe maisha ambayo Mungu Baba anayataka. Ndio maana katikati ya uovu wote Yesu hakutenda dhambi wala kujichanganya kwa chochote. Alionyesha mfano Wa maisha ya mtu atakayemcha Mungu baadaye katika wokovu, aishi maisha ya ushindi, maisha ya heshima, ya kumheshimu Mungu kwa uumbaji wake. Tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, ya fahari ya kimungu, kuonyesha kwa kisu, yani kuonyesha mfano wa Mungu. Sisi ni mfano wa Mungu, mfano wa Mungu, maana tumeumbwa kwa mfano wake, anasema. Sasa mfano wake hauwezi kuwa mfano wa uovu. Mfano wa Mungu ni mfano wa maisha mema matakatifu ya sifa na heshima na utukufu. Hebu mheshimu Mungu katika maisha yako, endelea kutunza wokovu. Na wewe ambaye bado hujaokoka, fanya maamuzi leo. Watu wanaokolewa. Mimi nimeendelea kuombea watu kila siku. Wengine wananifuata ofisini, wengine wananifuata njiani, nakutana nao barabarani, nakutana nao nyumbani. Kwa nini? Ni wakati wa watu kujiandaa. Ni wakati muhimu. Ndio maana sasa wengine ambao wanasongwa na majaribu wanatafuta ushauri. Na ndio maana tunashauri, tunakuwa na wakati wa kuwashauri watu kwamba kama haya yamekuzidi, fanya hivi, pita hivi, acha usipite hivi. Na wewe mchana wa leo, neno la Mungu ni taa, ni nuru na mwongozo kwa maisha yetu. Hatuwezi kupotea tukimshika Yesu. Anasema mimi ndiye njia, kweli na uzima. Yesu ndiye njia ya wokovu, yeye ndiye wokovu. Mwamini Yesu, tembea naye mchana wa leo, usifadhaike, dumu katika imani, tembea na Mungu. Na mimi sasa nataka kuombea ili mchana wa leo uwe mchana wa aina pekee wa baraka, wa utukufu na sifa kwa Mungu, ili Mungu afurahie uumbaji wako kwako, ajisikie fahari zaidi, na wale wengine wapate kujifunza kwamba wewe ni mtu wa Mungu, umeamua kuachana na dhambi, mtu mwaminifu anayeaminika mahali popote wakati wowote. Napenda kuombea. Baba Mungu mtakatifu, asante kwa maneno yako matakatifu mno. Asante Bwana Yesu kwamba unakuja, tunakungoja kwa saburi na kwa shauku nyingi. Ebu hata asiyekutambua atambue ya kwamba mwisho wa kila kitu umekaribia sana. Mbariki napokwenda huko na kule, mlinde ndugu yangu huyu msikilizaji, mpiganie, mfanikishe kwa kila tendo jema analofanya, fanikisha kazi zake, mpe akili njema na ufahamu na maarifa, na kufanya kazi zake kwa hekima na maarifa na ustadi kutoka kwako. Namweka kwako mpaka siku nyingine tukaponana tena. Ebu mtembelee kila mmoja kwa neno hili alilolisikia, katika jina lako Yesu Kristo Bwana wetu nimeomba